Tuona mpaka ukasema ilikuwa ni ajabu Tanzania kukosa wawakilishi kwenye michuano ya CAF.
Tanzania sasa hivi tuko level nyingine na kipimo namba moja ni ligi yetu sisi, ligi ya sita kwa ukubwa Afrika, na ukiangalia ligi zinazoizidi Tanzania ni nne za kaskazini na moja kusini mwa Afrika, maana Afrika Kusini, alafu sisi. Na katika zile nne zinazoizidi za kaskazini mwa Afrika, maanake unaitoa Libya. Kwa maanake sisi ni wakubwa kuliko Libya unapozungumzia soka kwa maana ya ligi. Tahadhari niliyotoa ni kwa sababu niliona namna ambavyo Tripoli Ahli walikuwa wamejiandaa kwa maana ya usajili bora, hela ambayo walikuwa wameweka ya kutosha kwa ajili ya maandalizi na kuhakikisha wanarudi, kwa sababu ukiwa Libya kuna Benghazi na Tripoli. Hata kiserikali huku kuna waziri mkuu na huku kuna waziri mkuu. Kwa kila upande unajipanga kujiimarisha kisoka kurudi. Timu ambayo unaitegemea Tripoli ambayo ni kama Dar es Salaam ni Ahli. Kwa hiyo walikuwa wanataka kurudi kupitia Ahli. Lakini upande wa Benghazi umeona wao wamefanikiwa. Kwa nguvu nyingi sana walikuwa wanaitumia pia kupata pressure kutoka upande wa pili kwamba wenzao wamefanikiwa na sisi bado, lakini bado wao watu wa Tripoli wanaamini wao ndio wakubwa, kwa hiyo vipi wao wafeli na wale upande wa pili waweze kufanikiwa. Lakini bahati mbaya kwa Tripoli walikuwa wanakutana na Simba. Simba wana uzoefu wa michuano hii ya kimataifa, pamoja na kwamba wanatengeneza timu, lakini Simba wanajua wapi wakanyage ili waweze kuepuka mabomu. Tumeona mechi yao jinsi ilivyokuwa, haikuwa mechi nyepesi, na bahati mbaya walianza kwa kufungwa, lakini kuna kitu sasa hivi tunajifunza kwa Simba kwamba tayari mentality imebadilika, timu yao taratibu inaanza kubadilika, kama ambavyo nilisema toka awali kwamba kutoka 1-0 mpaka kwenda kushinda 3-1 kwenye game ambayo ni ngumu na ina pressure na wanacheza na timu nzuri, haikuwa jambo dogo. Kwa hiyo ni kile ambacho nilitarajia, kama nilivyosema, nitashangazwa sana kuona Simba safari yao ya kwenda magharibi inashinda timu kutoka Libya, lakini nikatoa hiyo tahadhari. Lakini kwa upande wa Yanga kwanza tuwasifie, hata kama watu wanasema timu walioipata haikuwa imara sana, lakini lengo lilikuwa ni kufuzu au kusonga mbele kwenda kwenye hatua ya makundi. No matter what, kama wangewafunga 3, wangewafunga 2, vyovyote vile, na kama ingewezekana wangewafunga 6, na ingewezekana 10 pia ingekuwa vizuri. Lakini kikubwa ilikuwa ni kwa Tanzania kuwa na timu tatu, timu mbili zinazoshiriki kwenye hatua makundi. Hapo sasa tumeona kuna faida tunakwenda kuipata. Mechi tatu za Champions League zitachezwa Tanzania, mechi tatu za Confederation Cup zitachezwa Tanzania. Alafu tutakuwa tuna mechi nyingine sita za kuziangalia kwenye TV kutoka kwenye nchi mbalimbali, nchi za kaskazini mwa Afrika, kusini mwa Afrika, magharibi mwa Afrika, kati mwa Afrika, kati ya Afrika ya kati na kadhalika. Hii sisi kwetu ni faida kubwa sana kwa kukuza soka letu, kwa sababu tutakwenda tunaandika rekodi na history nyingi kupitia haya, na tutajifunza mengi ambayo mfano sisi tunaozungumzia mpira, tunaripoti mpira pia tutajifunza mambo mengi kupitia. Kwa hiyo Yanga na Simba wametupa hiyo zawadi, na ndio maana nilikuwa nasema tuwapongeze kwa hili na tuendelee kuwapa nguvu. Lakini ukiachana na hivyo pia hata kwenye ile hali ya kuendelea kuitangaza nchi yetu, kwa sababu nchi ngapi zimefanikiwa hivyo? Nafikiri kama nafikiri ni Egypt kwa maana ya Misri, Morocco, na ya Afrika Kusini, timu chache. Na ukiangalia timu hizi zinazotarajia kwenye michuano ni zile ambazo zina ligi kubwa. Nafikiri sio Angola, Angola sio kama kwenye Champions League wana mtu, lakini naona kwenye Confederation wapo. Kwa hiyo okay, kwa hiyo na Angola ambao kwenye ligi sio kubwa, lakini ndio wamekuwa na hiyo nafasi.
Pia kwenye Champions League.
Kwa hiyo unaona hata timu zilizopitisha timu mbili mbili hizo, kwa maana ya katika hatua ni zile ambazo pia huwa zinapitisha timu nne nne. Sisi hapa tuliangushwa na Azam, lakini pia tukaangushwa na Coast. Kwa hiyo hawa Simba na Yanga wametubeba na tunapaswa tuwape maua yao kwamba ni timu ambazo zimekuwa pamoja, zimekuwa zikitukumbisha wakati mwingine, lakini ndio timu ambazo zinatubeba na tunazungumzia kwenye michuano ya
Kwanza mtu wa kwanza kumuona Deborah Fernandes Mavambo na pia ametangaza kwamba moja ya kiungo ambaye anafanya kabisa amekuwa anapatiana mashindano ya Simba, watu hawakuamini kile ambacho walichosikia mwanzo, lakini sasa hivi Deborah amekuwa moja ya kiungo bora sana. Kwako unauonaje mchango yake Deborah kujiunga na Simba Sports?
Deborah unajua ni gifted talented player. Yaani zawadi ya kipaji alionacho amekitoa kutoka kwa Mwenyezi Mungu, ile ni zawadi. Lakini baada ya hapo kwa Deborah ni yeye mwenyewe anaonekana yuko serious kutumia kipaji chake, kwa sababu kwa vitu anavyovifanya, na ukiangalia amepata bahati nzuri ya kuwa na partner bora Kwa maana ya mnamwita mgeni rasmi, si ndio? Yusuf Kagoma, kwa hiyo inamfanya pia kutulia na kucheza vizuri zaidi. Mimi naamini kabisa baada ya msimu huu kuisha, kama ataendelea na kiwango hiki, kwanza thamani yake itakuwa imepanda sana na atakuwa msaada mkubwa sana kwenye kikosi cha Simba, na kama ataendelea, kwa sababu ni mchezaji ambaye nimejaribu kufuatilia, si mchezaji mwenye mambo mengi, ana nidhamu, hana maneno mengi, anakwenda karibu kila kitu kwa wakati. Kuzungumza kwa wachezaji labda top 3 au top 5 wachezaji wenye nidhamu Simba sasa hivi huwezi kumgusa yeye. Maana yake ni mchezaji ambaye ana focus na anaangalia mbali, na hata ninaamini siku anaondoka Simba, kama itakuwa ni kwa kumuuza, basi watamuuza kwa fedha nyingi sana, kwa sababu anakwenda kuwa mmoja wa viungo bora Afrika, na kama Simba itafika mbali kwenye kombe la shirikisho, niamini mimi ni bora katika
Kwa upande wa Ateba, wa kwanza wa nyumbani kwenye mashindano, amefunga bao la pili ambalo liliwaondosha Simba kwenye hatua ya group stage. Unazungumziaje performance yake lakini pia nidhamu?
Unajua Ateba hata kama asingefunga kwenye mechi dhidi ya Simba alafu Simba akawa amefunga, mimi bado ningemzungumzia namna hiyo. Yaani yule ni typical striker. Mimi naamini ukimuuliza yule beki Mnyarwanda Manzi, naamini siku ya mechi, baada ya mechi Manzi alilala pia, kwa sababu haikuwa kazi nyepesi, na ninaamini kwa sababu Manzi hivi karibuni alikuwa mechi kati ya Rwanda na Nigeria, Manzi alifanya kazi nzuri sana ya kumzuia Osimhen asiwapelekee mabao, lakini ukimwambia bwana, vipi siku ile Osimhen, afu vipi huyu mwamba, atakwambia huyu mwamba shughuli yake ni ngumu sana, kwa sababu yule jamaa hatulii, alafu sio yule striker ambaye anakaa tu pale, ni mtu ambaye anaweza akashuka chini akachukua mpira mpaka drive kwenda nao. Lakini nimemwona na kitu kingine, si mchezaji tu kwenye nafasi ya tano, anaweza kumpa mtu kufunga anafunga. Ana sifa nyingine, ni mchezaji ambaye kwenye sehemu ambayo nyinyi mnaamini nafasi bado haijakamilika, yeye basi anaweza kaitumia ile nafasi na ikawa vile ambavyo hamjaitarajia. Lakini angalia namna ambavyo ana uwezo mzuri wa kukaa kwenye nafasi. Kwanza kwenye bao alilolifunga, kwa sababu lilikuwa ni kosa la midfield pale alipopokonywa ule mpira akaurudisha chini hapo, yeye tayari alikuwa kwenye nafasi. Lakini angalia bao ambalo alilifunga, afu mwamuzi akasema haikuwa offside, jinsi alivyotoka kwenda kuukimbiza ule mpira, nafasi aliyoitafuta, lakini angalia mpira alivyorudishiwa na alivyofunga. Amepoteza nafikiri kama nafasi mbili kwenye mechi kama hiyo, ambayo ni jambo la kawaida kwa maana ya tension, lakini naamini ana nafasi ya kuendelea kufanya vizuri, na itokee mimi nashauri kwamba wakati mwingine kunapaswa kuwa kuna uvumilivu kidogo. Unajua kwa wachezaji alivyo, unaweza kuwa unaona mechi hii ya kombe la shirikisho amefanya vizuri, akarudi kwenye ligi mechi 2, 3, 4, 5 asifanye vizuri, na inawezekana kabisa. Unatakiwa kuwa wavumilivu, kwa sababu tayari ameshaonyesha ni mchezaji ambaye ninaamini mimi msaada wake kwa Simba utakuwa ni mkubwa sana, kwa sababu kwa misimu takriban mitatu yote au zaidi ya hiyo, Simba wamesumbuka sana kuhusiana na striker, especially killer striker, lakini hata second striker pia kwa maana ya SS10 pia imekuwa ni shida sana kwao. Kwa taratibu naona hawa watu waliopo pale wanakwenda wanakuja, lakini bado wakiwa na akiba ya watu, kwa sababu Mukwala pia hapaswi kudharauliwa.
Na ile jamaa
Huyu anaweza akaamka akaja kuwa shujaa wa Simba. Kwa hiyo unaona kwamba Simba taratibu wanakuja, taratibu wameanza kuonyesha wana kitu, na ninaamini hata wapinzani wao wakiwaangalia hivi wanaanza kupata hofu kwamba hawa sio watu wa kuwachukulia poa kama tulivyowachukulia wengine, kwa sababu tayari wanaanza kuimarika.
kama
Ukiangalia kuanzia kwenye sehemu zote za mgawanyiko wa uwanja, kwa maana ya nyuma, kipa umemuona Kamara, lakini defense yao inapocheza, Shimaroni amekuwa na makosa sana, lakini kwenye mechi iliyopita naona akapunguza. Lakini angalia kwenye midfield, kwa maana ya sehemu ya kukaba pale, unaona kabisa watu wanapocheza, lakini njoo kwenye mambo ya kucreate mipango, lakini angalia kwenye finishing, na unaona nafikiri ukihesabu zile mechi mbili za ligi na mechi mbili za Confederation Cup, Simba wamefunga mabao 10. Na nafikiri wameruhusu bao moja.
kwanza mara moja tukaondoka.
Kwa hiyo unaona kwenye takwimu pia zinawabeba. Sasa kwao ni swala la consistency, wanataka kuendelea.
Kibu Denis, kwanza watu walishtuka, mwalimu anaangalia na Kibu Denis, lakini ndio mchezaji ambaye amewarudisha Simba mchezoni baada ya juhudi zake kusawazisha. Unazungumzaje kiwango chake? Unamwona yule Kibu anarejea kwenye yale makali yake?
Kibu network inaanza kusonga sasa hivi. Nafikiri network ambazo zilikuwa zimekatika katika zinaanza kuunganika tena, kwa sababu kama unakumbuka aliondoka kwenda Marekani kwa ajili ya likizo, baadaye akatoroka kwenda Ubelgiji bila ruhusa.
Kwa hiyo ukimwangalia connection yake na Simba unaona kabisa huyu mtu kitu kilikuwa kwamba vimehama hivi. Hakuwa tena tayari kuwa na Simba na alikuwa na mawazo mengine. Lakini baada ya kukwama kule karudi kuomba radhi, taratibu anaanza kuingia tena kwenye mfumo wa Simba. Na mimi nilitarajia kumuona mwalimu David akimtumia Kibu katika mechi ile, kwa sababu alihitaji mtu wa kukaa na mpira na kudrive, kwa sababu Mwarabu unapocheza nao kwa maana ya mpira wa kupiga pasi, alafu wao wakaenda kukaa wakafanya ile zone marking, ni vigumu sana kuwafunga. Kwa unahitaji mtu mmoja ambaye atatembea na mpira, at least amkate mtu mmoja au watu wawili, ili kupunguza idadi yao, kuangalia watu wenu wanaokuja wakiwa wengi zaidi, ili uweze kumweza kuwavuruga na ikiwezekana kutengeneza nafasi. Kwa hiyo kwa Kibu hiyo nimeiona ameifanya, lakini advantage zaidi kwa Simba ikaja kwamba hata anayeingia tena kwa maana ya Barua anakuja tena naye akiwa na hamu zaidi, kwa sababu Barua ndio alikuwa akicheza muda mrefu na Kibu muda mchache. Lakini safari hii unaona sasa Kibu kacheza muda mrefu, anakuja kucheza muda mchache, kwa sababu ile energy anayo ya kutosha, naye ameitumia vizuri na ameenda kufunga. Kwa hiyo Kibu akafunga, Barua akafunga. Mabao yote ni muhimu sana. Wewe ulisema bao la Ateba ambalo limeivusha Simba, lakini bao la Kibu linaweza likawa ni muhimu sana kwa sababu liliwarudisha mchezoni. Bao la Ateba likawa muhimu zaidi kwa sababu liliwafanya Simba sasa waamini inawezekana kumaliza kazi. Na bao la Barua likawa ni bao muhimu zaidi kwa sababu likatoa ile pressure iliyokuwepo na kumaliza kazi kabisa, kwa sababu hata Waarabu wenyewe waliona baada ya bao lile wakakaa chini wakapumzika, wakajua kwamba sasa tena mambo sio haru haru kama walivyozoea. Kwa hiyo Kibu amerudi na nafikiri kama ataendelea hivi atarudi zaidi, kwa sababu kama nilivyokuambia network zimeanza kuunganika vizuri kati yake yeye na Simba, kwamba ameshajua sasa tayari yuko Simba na hapo ndio ofisini kwake na anatakiwa kufanya vizuri.
Elia Mpanzu watu wameshuhudia juzi moja shangwe ilikuwa kubwa sana kwako wewe usajili wa Elia Mpanzu
Ni jambo zuri kwa sababu ilikuwa target na Simba na naamini itaongeza ushindani kwenye kikosi cha Simba, na nafikiri atakuwa na nafasi ya kucheza michuano ya kombe la shirikisho, lakini kwa ligi nafikiri itakuwa hadi Disemba. Kwa hiyo Mpanzu kwenye kikosi, kwa sababu kwa Simba jinsi ilivyo, hata Mpanzu naye itabidi atafute namba, na kutafuta namba lazima aanze kumshawishi mwalimu mazoezini, na pia pale atakapompa nafasi hata kama ni kidogo. Kwa hiyo ni jambo zuri sana, kwa sababu Simba pia wanahitaji mtu kama Mpanzu kwa maana ya kuongeza experience, kwa sababu unajua Simba wana mashindano mengi sana hapa nyumbani tu. Wana mashindano mangapi? Wana mashindano ni ligi pamoja na Confederation Cup, alafu kuna Confederation Cup kwa maana ya CAF Champions League. Haya mashindano matatu hauwezi kuwa na wachezaji wale wale, lazima kuna wengine wanahitaji wapumzike, kwa sababu kuna kipindi mechi pia zinakuwa karibu karibu. Kwa hiyo ni jambo zuri, lakini Mpanzu anakuwa sehemu ya kuimarisha zaidi Simba pembeni, sababu ukiangalia sasa hivi Simba tayari imeshaanza kuimarika kwa maana ya viungo walionao wa pembeni. Tumeanza kuona wengi sasa hivi wanafanya vizuri. Kwa hiyo atakapokuja Mpanzu, maana yake pia bado hata unaweza kumtumia kama inside 10 kwenye nafasi ya Ahoua pale, kama siku hiyo Ahoua anapumzika na akacheza yeye pia bado inaweza kuwa ni msaada mkubwa. Wana advantage ya Kibu, siku nyingine unaweza kumsogeza katikati akacheza pale na Ateba. Bado wana Mukwala nje. Kwa hiyo hii ni sehemu ya Simba kujiimarisha zaidi, na kwa sababu wanataka kufanya vizuri kimataifa, kwa hiyo ni advantage.
Kizazi cha plastiki tunaenda kushuhudia kwa ligi kuu Tanzania bara ikienda kuchezwa visiwani Zanzibar, medali mzima imehamishwa. Kwenye kumbukumbu historia ishawahi kutokea mchezo wa ligi kuu wa Tanzania bara ukaenda kuchezwa visiwani Zanzibar?
Unajua sisi wazee umri, unajua wakati mwingine kwa sikumbuki hiyo, na kwangu naona kipindi kile ilikuwa vigumu sana, kwa sababu kulikuwa kuna michuano ya muungano baada ya timu tatu, timu ya kwanza, ya pili, ya tatu kutoka bara na timu ya kwanza, ya pili, ya tatu kutoka Zanzibar inacheza kombe la muungano. Kwa hiyo ilikuwa ni vigumu sana pia kutoka huku bara kwenda kucheza ligi kuu. Kwa hiyo tulikuwa tunasubiri muungano. Kwa hiyo ukiona mara nyingi timu ya bara imekwenda kule, mfano Simba wanacheza na Small Simba, hiyo ni michuano ya kombe la muungano. Au Malindi wanacheza na Yanga Zanzibar, hiyo ni michuano ya kombe la muungano. Kwa hiyo kipindi kile ilikuwa vile, na soka la Zanzibar kipindi kile lilikuwa strong, sio kama sasa hivi lilivyo. Kwa hiyo sasa hivi imekuwa ni kitu tofauti kidogo, na mimi nataka ku experience kwa kifupi na kifurahia, kwa sababu Tanzania ni moja, ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo watu wa Zanzibar pia nao wanastahili kuona dabi kama hizi, na kwa sababu tunaona kabisa pale tuna viwanja vizuri. Kwa hiyo acha tuone na tujifunze kitu, kama ulivyosema tunaendelea ku experience ya maisha ndio iko hivyo. Kwa hiyo acha tuone itakavyokuwa, lakini naamini burudani nyingine kwa watu kwenda kupata nafasi ya kutembea Zanzibar na kushuhudia boli.
Yanga tunaona safari yao kwenda poti 2. Poti 1 ikiwa na Mazembe, Mamelodi, Ahali na Esperance. Poti 2 Yanga, Pyramid, alipo Yanga, Pyramid na lakini iko kwenye poti 2. Kiwango kimepanda, Yanga kwa kwenye poti 2, ama baadhi ya timu kukosekana ndio kumempa Yanga kutoka kwenye poti 2.
Kukosekana kwa vigogo wengi ambao sasa hivi wamekutwa na dhoruba na kutokea kwenye kombe la shirikisho, na ukiangalia wengi waliodondokea ndio wale wenye poti 2 yao including Simba. Sasa hiyo kwa max au points alizonazo Yanga, na kukosekana kwa wale kunaipandisha Yanga, lakini bado kwamba wale kama watarudi tena msimu mwingine na Yanga msimu huu ikawa haijakusanya points za kutosha, maana itakwenda kuangukia kwenye ligi. Lakini ni vizuri kwa Yanga kwenda pote 2 kwa sababu itaepuka baadhi ya timu ambazo unajua ukikutana wa pote 2 sana mapema pia penyewe ni kama ile rekodi ilikuwa akizungumzia, nilisikia kwamba Yanga hakuna timu imefungwa na mafanikio timu za bao nyingi sana. Ukiangalia Yanga bao nyingi wamezipata kuanzia kwenye hatua ya awali, ambao watu wengi ambao vigogo hatua ya awali wao hawachezi. Kwa hiyo ni jambo ambalo kusema kwamba ni jambo zuri kwa sababu Yanga ni ya Tanzania na ni vizuri Yanga msimu huu ikafanya vizuri zaidi, ikiwezekana kutoka kwenye hatua ya robo finali kusonga mbele zaidi. Itakaporudi msimu mwingine haitahitaji nani sio ameondoka, nani sio hayupo, mimi ndio napanda kwa juu, itapanda yenyewe kwa kupanda.
Kwa namna Yanga waliona performance yake sasa tunamuona katika nafasi ya Yanga kutafuta nusu finali na robo finali unaiona
Mimi naiona kwa timu walionayo, kwa wachezaji wazoefu walionao, lakini bado tunaweza tukalijadili hilo vizuri sana. Si kwa sasa kwa kuwapima dhidi ya CBE, lakini tutawapima kutokana na zile timu ambazo watakuwa wamepangwa nazo. Lakini bado Yanga kutoka kwenye group kwa maana ya timu mbili kati ya timu nne, mimi ninaamini wakiwa serious, na especially kama watashinda mechi zote za Dar es Salaam, Yanga kushinda au kupata sare kwenye mechi moja au mbili za ugenini na inawezekana. Kwa hiyo ni naweza nikasema ninawapa asilimia kubwa kabisa ya kufika hatua ya mtoano, kwa maana kuanzia robo finali.
kama ameongeza ya kina Bamba pale
Exactly, kwa sababu kama mnakumbuka mimi niliwaambia Chama akienda Yanga anacheza zaidi na anavyocheza Simba. Kwa nini? Kwa sababu kule ni mgeni, kule unajua umetoka kule ya watu na wewe unataka kuonyesha kiwango chako. Lakini Chama mimi bado nilibaki nafikiri kati ya watu wachache nikisisitiza kwamba Chama ni mchezaji mzuri, lakini inawezekana pia mazoea ya kukaa Simba yalifanya naye akawa amelala au amesinzia, lakini sasa hivi atakuwa ni mtu tofauti na anayetaka kupambana kufanya vizuri zaidi, na kwa sababu ana uwezo wake ukionekana, maana utakuwa msaada kwa Yanga. Kwa hiyo kweli kuna kitu ameongeza Yanga, na ninaamini hasa kwenye michuano ya kimataifa itawasaidia, na especially kwenye mechi zile kubwa.
Mudathir anaendelea
Mudathir bana, mimi ananivutia sana. Mudathir ni kijana wangu, na siku moja tulikuwa naye kwenye timu ya taifa, kwanza nikawa namuuliza bana, nasikia simu nawapigiaga Azam. Muda akaniambia hapana bwana, kila mtu anajua na jadili kivyake, lakini mimi simu anampigia mke wangu na mtoto wangu. Hadi maneno kutoka muda mmoja. Bana baba, hii simu anampigia mke wangu na mtoto wangu. Lakini to be honest, ni kati ya vijana wa Kitanzania ambao wanawapa mtihani mkubwa vijana wengine wa Kitanzania kwamba inawezekana na Muda ni mtu ambaye yuko very serious anapokuwa kwenye kazi yake, hatanii na anafanya kazi yake vizuri, na umeona muda amerudi Yanga ameanza kufanya vizuri akiwa ametoka kwenye misukosuko mikubwa ambao watu wengine waliamini anaweza akafeli kabisa, lakini mimi nisema kati ya wachezaji wazawa kujivunia na naowakubali sana ni Mudathir.
leo tunamwona Yanga kuna Musonda, tunamwona yuko Maneke, Dube, bado Mzize anapata nafasi na anaendelea kufunga. Hii inatoa tafsiri gani kwake Mzize, lakini pia kwenye timu yetu ya taifa?
Tafsiri ni kwamba waliki ni mtu hatari sana. Ni kijana ambaye ninaamini kwangu baada ya misimu miwili atakuwa msaada mkubwa sana kwa kocha wetu. Na nilikuwa natamani kila siku nasema, unajua kusema hivyo kutamani na waudhi watu, lakini wakati mimi nafurahi watu wakichukia kwamba Mzize anastahili kabisa kwenda nje Tanzania. Kwa kipindi hiki alichonacho anastahili kwenda nje. Unajua kama tuna wachezaji wachache ambao ni mastriker huko nje, lakini kwa type ya Mzize anapocheza mimi naamini akienda nje atapata soko kubwa sana. Kwa hiyo mchezaji anajituma, anajitahidi na watu wengine anapewa nafasi finyu Lakini kwenye nafasi zote kama anazopewa anajaribu kuzitumia kuonyesha kocha kama mimi nastahili kuendelea kucheza. Na ukumbuke hajaanza kuaminiwa na Gamondi kabla hajaaminiwa na Nabi. Leo anaaminiwa na Gamondi, na kocha ambao unaona wako serious na wanataka matokeo, lakini wanaweza kumwamini. Kwa hiyo ana kitu anakifanya. Na mimi ndio napenda kusema ikitokea siku moja amepitia siku mbili vile vile, lakini Mzize ni mchezaji, ni forward, ni striker hasa, striker force, sio ile striker wa kusubiria kakaa katupia. Anakuchukua, anakutupia na wewe afu anaweka. Kwa ni kati ya vijana wengine wa Kitanzania ambao nafikiri tunapaswa kuwapa moyo sana bila kujali ushabiki. Watu wasiangalie Simba au Yanga, lakini ni vizuri kuwakubali au kuwapa moyo wachezaji wa kizao, kwa sababu hii ni Tanzania. Sisi nchi yetu inategemea kufanya vizuri kama tulikuwa na wachezaji wazuri wazawa, na wazuri wazawa watatokea wapi? Kwenye timu zetu hasa hizi mbili ambazo zinashiriki kwenye michuano ya kimataifa ambayo ni migumu, inazidi kuwalinda wachezaji.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki na wadau wa soka, hususan wale ambao timu zao tayari zimeingia group stage, kidogo humu kwenye kundi hii, maneno ya
Niwapongeze mashabiki wa Simba, pamoja na kwamba timu yao walikuwa wanacheza mechi ya tense, bado hawaiamini sana, walikuwa na hofu na timu ya Libya, lakini walijitokeza kwa wingi, lakini hawakufanya pia vurugu kama ambavyo mashabiki wa Libya walifanya. Mimi ninaamini mashabiki wa Libya walioangalia mechi ya Simba watakuwa wamejifunza kutoka kwa mashabiki wa Simba kwamba hakuna vurugu na wamekubali kwamba wamepigwa kwa haki na huo ndio mpira unatakiwa hivi. Lakini niwasisitize kwamba kwenye michuano mingine special, kwenye hatua nyingine, kwa maana ya hatua ya makundi, ni muhimu sana kufika uwanjani kwa wingi, kwa sababu moja ya sifa kubwa ya mashabiki wa Simba Afrika ni kujitokeza kwa wingi kwenye mechi zao na kuisupport timu zao. Mashabiki wa Yanga walionyesha changamoto kujaza uwanja wa Amani. Baadaye kwa kuna story sijui hiyo mama gesi sijui alifunguliwa hii wajaze na kadhalika. Lakini achana na hayo, kabla hata ya mechi haijaisha, ulikuwa unaona kuna mapengo. Nilikuwa najiuliza Amani ambayo sijui kama inafikisha watu 25,000, lakini wameshindwa vipi kuijaza timu yao inacheza mechi muhimu kabisa ya kufuzu. Hata kama unaamini timu yako itafuzu, si ndio ni raha zaidi kwenda kuangalia timu yako inamkanda mtu nyingi, kwenda kujitokeza kwa wingi. Kwa hiyo mashabiki ni vizuri wakaenda kwa wingi uwanjani kusupport timu zao. Na mimi wakati mwingine nikawa nawaza, nikawa sina uhakika, labda ndio ile mentality ya kila mechi lazima mlipiwe. Sasa msipolipiwi hamjitokezi kwa wingi. Na mimi nikawa nasema mwanzo kama mwanzo nilikuwa nakataa, msiwalipie mashabiki, msiwalipie tiketi 30 za mwenyekiti, tiketi 30 za Ali Mzuri, tiketi achana nao. Kwenda uwanjani ni jukumu la mashabiki kuiunga mkono na kushangilia timu yao, ni jukumu lao wao wenyewe. Acha wajitolee, waende kwa wingi, wa support timu zao. Kwa hiyo wito wangu kwa mashabiki wa Yanga kwenye kombe kwenye ligi ya mabingwa hatua ya makundi, ni kujitokeza full, kwa maana ya sold out kila mechi, waiunge mkono timu yao ili iweze kupiga hatua, kwa maana kwamba wachezaji nao watakuwa wanaona wana deni, hawa wote wanakuja kusupport sisi tunawezaje kufuzu. Kwa hiyo wapambane kuhakikisha wanawatoa au wanazitoa timu nyingine nyuma yao, wachezaji namba 12 akiwa ni shabiki, na shabiki hapaswi kubembelezwa na shabiki hapaswi kulipiwa kiingilio kwenda kuishangilia timu. Asante sana.